Tajiri Lugumi kupitia ukurasa wake wa Instagram, Lugumi Saidi. Tajiri bwana huyo, watu wanasema hana baya. Siku zote kwenye posti zake zote yeye ni kuchekaga tu. Sasa kuna shabiki mmoja hapa ambaye alitia comment kwa Tajiri Lugumi Saidi, akaandika kwamba huyu jamaa ni maskini sana. Kwamba bwana sio tajiri kama ambavyo watu hudhani, ila huyu jamaa ni maskini sana. Na Lugumi akamjibu kwamba kabisa ndugu yangu, kama una chochote huko nisaidie bwana. Lakini pia kuna shabiki mmoja alimwambiaga Lugumi kwamba mheshimiwa, hebu nipe namba yako bwana, nikupe chochote kitu, uokote kwangu. Lugumi akamwandikia pale namba yake na yule shabiki akamtumia kama shilingi 10,000 hivi. Lugumi akamjibu kwamba da, sasa 10,000 tu ndugu yangu kweli? Watu wakasema kwamba huyo jamaa ni kimasiara masiara tu, tayari ameshatengeneza ukaribu na Lugumi. Kwa hivyo siku naye akiwa hana atamuomba Lugumi, bwana naomba mheshimiwa leo nipasie na mimi njaa kali, na Lugumi hatampa shilingi 10,000 bali atampa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hivyo watu wanakuwa wanaenda kucomment comment mbalimbali kwa Tajiri Lugumi, naye anakuwa anawajibu vile vile. Sasa hapo watu wamekuja na kuanza kudiskasi kuhusiana na huyu jamaa aliyemwambia kwamba, aliyedai kwamba huyu jamaa maskini sana, na Lugumi akasema kabisa ndugu yangu, kama una chochote huko naomba unisaidie. Huyu anasema kwamba tajiri sharti alopewa ni kucheka mara 62 kwa siku. Huyu anasema tatizo mzee ana tamaa sana, hana roho ya kuridhika. Ukimtumia hata teni ana mind kinoma. So huyu hapa anasema mzee ana tamaa sana, hana roho ya kuridhika, kwa sababu kuna yule jamaa aliyemuomba namba Lugumi kwamba bwana nipatie namba uokote tajiri. Tajiri akawa amemtumia pale namba na jamaa akamtumia liteni. Tajiri akalalamika kweli kweli kwamba sasa liteni tu ndugu yangu litanitosha. Huyu anasema kwamba huyo nani mwenye kichwa kama yai. Huyu anasema huyo mzee huwa anasapoti kitu, kwamba huyu mzee huwa anasapoti kitu, anacheka tu, lakini comment 15,000, kwamba huyu mzee huwa anaposti kitu anacheka tu, lakini comment 15,000 ndani ya muda mchache. Huyu anasema yani anakubalika bla. Huyu anasema kwamba mwambie aweke namba okote. Huyu anasema leo nataka kwamba leo nataka nimpe hata ya vocha. Huyu anasema kwamba hakunaga tajiri anayecheka cheka kama Lugumi. Huyu akaja akasema kwamba siku zote matajiri hawana makasiriko, hapo angelikuwa maskini sasa du.